Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Jaku Boy. Mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Jaku Boy, Mwijaku. Naona bwana, na hapa bwana kuna hii video ambayo Hamisa alikuwa na Mwijaku. Kiukweli Mwijaku anamwagia sana sifa Hamisa Mobetto. Anamwagia sana sifa Hamisa Mobetto. Moja kati ya watu ambao wanajivunia kweli kweli kuwa na madada warembo kama Hamisa ni Mwijaku. Mwijaku anasema dadake yupo single na anajiandaa kupokea posa, lakini sio posa ya Diamond Platnumz. Atapokea posa zote, vigezo tu ni mtu awe Muislamu. Huyo mwanaume awe Muislamu basi. Na moto wa kutosha nadhani pesa, au sio? So hapa kuna video bwana ambayo imeweza kupostiwa. Mwijaku alikuwa akimsifia kweli kweli Hamisa Mobetto, kumwambia anavutia, anapendeza, anawaka, kila kitazamwa tu hivyo unaona yes, kila kitu kiko mahala pake. Alafu takupitisha tu hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini.
Anaitwa Hamisa Mobetto. Look at her, look at her. Kiuno cha nyigu, mtu wa maana kabisa wewe. Mungu amekupa maisha wewe. Mungu amekupa maisha kabisa. Mtu wa maana kabisa. You look so beautiful by the way. Always you are so beautiful. Matunzo haya ni kwa udhamini wa Mobeto Stylish, ndio? Hakuna kingine. Look at her. Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana. Anaitwa Hamisa Mobetto. Look at her, look at her. Kiuno cha nyigu, mtu wa maana kabisa wewe. Mungu amekupa maisha wewe. Mungu amekupa maisha kabisa. Mtu wa maana kabisa. You look so beautiful by the way. Always you are so beautiful. Matunzo haya ni kwa udhamini wa Mobeto Stylish, ndio? Hakuna kingine. Look at her. Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana.
Huyu akaja akasema pia kwamba look what, by the way Mwijaku amekuja kusema kwamba look what her, maana halisi expensive life Hamisa Mobetto. Naona bwana Hamisa mwenyewe akaja akasema ila wewe, kwa sababu kwamba huyo Hamisa hajiaminigi na huo mdomo wake maskini akicheka lazima uzibe. Basi akafanya surgery. Akaja pia kwamba utamchangia au kwa sababu kwamba nimchangie, kwani mimi ndo nimemwambia au anaoficha ficha hivyo. Inatakiwa ajiamini. Kwa sababu kwamba unaumia wapi sasa? Akiuficha mdomo wake, ficha na wewe basi ili mshindane. Vitu vingine kama havikuhusu. Anasema kwamba sasa kwamba vitu vingine kama havikuhusu, basi achana navyo, pita kushoto. Sawa kwamba afiche mwingine alafu aumie mwingine. Akaja pia kwamba kwa hiyo wewe hapo ndo yanakuhusu. Anasema kwamba kumjibia hii ni nchi, kwamba hii ni nchi huru bwana. Unaongea chochote kile ambacho unakitaka mai wangu upo. Sasa kwamba popote unaongea popote mahali popote unapojisikia ili mradi uvunje sheria. Sasa kwamba hayo magazeti yako peleka Mwananchi upo. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba ila Hamisa bwana ni mzuri jamani. Sasa kwamba mpeni madili ya kutengeneza logo, nipeni madili ya kutengeneza logo ili nipate pisi kama hiyo. Akaja akasema pia kwamba sijawahi kumpenda star yeyote zaidi ya Mobetto. Hana mambo mengi, I love her so much. Akaja akasema kwamba mdomo anaficha vya nini jamani? Kwa sababu kwamba pisi ya kwenda. Kwa sababu kwamba DC fanya jambo aisee. Kwa sababu kwamba kapendeza mwaya. Kwa sababu kwamba usituangushe DC. Akaja akasema pia kwamba expensive life. Akaja akasema Mwijaku kwamba Mwijaku hali hapa kweli. Akaja akasema kwamba kalio leo kaliacha wapi? Kwa sababu kwamba ila Mwijaku wewe hapana aisee. Asa kwamba na kuinulia mikono walai. Akaja akasema nawapenda sana nyie watu, kwa sababu kwamba yani wewe baba mnafiki. Huyu akaja akasema pia kwamba ukiwa na mtoto mzuri kama huyu ni fulu kujipigia muda wote. Yeah, akaja akasema pia kwamba ungekuwa serious hadi sasa ungekuta ushapewa mzigo. Akaja akasema kwamba though kwamba this is comedic content. So kwamba kiukweli una inspire sana young generation. Akaja akasema expensive life kweli, maana kwamba expensive life kweli, maana ushachukua maokoto hapo tayari. Akaja akasema pia kwamba sabuni za Koji Original zimefika karibuni. Akaja akasema pia kwamba Hamisa Mobetto ushampa maokoto yake Mwijaku. Akaja akasema expensive life. Sasa kwamba du aisee unazingua Mwijaku. Akaja akasema pia kwamba ila Mobetto bwana ni wa moto kweli kweli. Akaja akasema pia kwamba du watu wa maana kabisa. Akaja akasema mtu wa maana kabisa. Kwa sababu kwamba jenga nami, okay. Kwa sababu kwamba DC Mobetto anakuelewaga sana. Kwa sababu kwamba Mwijaku expensive life. Akaja akasema pia kwamba mdomo wa Hamisa Mobetto sijui ukoje jamani. So ndio hivyo. Watu wanadisi kweli kweli kuhusiana na mdomo wake. Tuangalie jamani hapo video.
Anaitwa Hamisa Mobetto. Look at her, look at her. Kiuno cha nyigu, mtu wa maana kabisa wewe. Mungu amekupa maisha wewe. Mungu amekupa maisha kabisa. Mtu wa maana kabisa. You look so beautiful by the way. Always you are so beautiful. Matunzo haya ni kwa udhamini wa Mobetto Stylish, ndio? Hakuna kingine. Look at her. Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana. Anaitwa Hamisa Mobetto. Look at her, look at her. Kiuno cha nyigu, mtu wa maana kabisa wewe. Mungu amekupa maisha wewe. Mungu amekupa maisha kabisa. Mtu wa maana kabisa. You look so beautiful by the way. Always you are so beautiful. Matunzo haya ni kwa udhamini wa Mobetto Stylish, ndio? Hakuna kingine. Look at her. Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana. Anaitwa Hamisa Mobetto. Look at her, look at her. Kiuno cha nyigu, mtu wa maana kabisa wewe. Mungu amekupa maisha wewe. Mungu amekupa maisha kabisa. Mtu wa maana kabisa. You look so beautiful by the way. Always you are so beautiful. Matunzo haya ni kwa udhamini wa Mobetto Stylish, ndio? Hakuna kingine. Look at her. Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana.